Uhondo TV kazi yetu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Watu watatu wanaodaiwa kuwa viongozi walioanzisha maandamano ya kushinikiza kuachiwa kwa ndege ya Air Tanzania iliyoshikiliwa nchini Afrika Kusini wamekamatwa na jeshi la polisi. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema jeshi la polisi limetawanya maandamano hayo kwa kuwa hayana kibali. Nikimnukuu, "Tumekamata wale ambao wameratibu na kuongoza maandamano hayo. Chochote ambacho wanataka kupeleka kwa umma wanaweza kuandika barua au kutuma mwakilishi." Amesema serikali ya Tanzania imewapeleka watu Afrika ya Kusini kushughulikia suala hilo na kuwataka Watanzania kuwa watulivu, wasubiri hatua zitakazochukuliwa. Hili ambalo wamelifanya la kuandamana halikubaliki, lakini kuheshimu sheria ni jambo la amani sana.
Tanzania juu ya ndege ambayo imekamatwa South Africa. Sisi jeshi la polisi kama ilivyo ada haturuhusu maandamano. Haturuhusu maandamano na pia haturuhusu mtu kufanya vile anavyofikiria yeye. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa nilimwamuru OC Field Force, lakini kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala kwa ajili ya kuchukua hatua, kwanza kuzuia maandamano hayo, lakini pia kuwakamata wale ambao wameratibu na kuongoza maandamano hayo. Chochote ambacho wanataka kupeleka kwa umma wanaweza wakaandika, wanaweza wakatuma wawakilishi, lakini kupitia serikali tunafahamu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana walikuwa tayari South Africa kwa ajili ya kufuatilia hilo. Linaendelea kushughulikiwa. Kwa hiyo Watanzania wawe watulivu, wasubiri hatua ambazo zinachukuliwa na serikali.
Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Kaa karibu na Uhondo TV ili usipitwe na habari zote ambazo tunakusogezea ndani na nje ya Tanzania.